Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, anatuasa katika neno lake kuwa ikimbieni zinaa. Tunasoma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ile ya 6 mstari wa 18 kuwa ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Ewe mwanadamu uliyesikia maneno haya ya Mungu siku ya leo, huna budi kuikimbia zinaa kama Mungu wa mbinguni anavyokuasa. Unaweza ukajiuliza swali, kwa nini nikimbie zinaa? Yafuatayo ni majibu mawili ya hilo swali unaloweza kujiuliza mwenyewe kuwa kwa nini nikimbie zinaa? Jibu la kwanza ni hili hapa: mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mungu wa mbinguni kupitia mtume wake Paulo katika waraka huo huo wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura 6 mstari wa 18 anasema kuwa, mstari ule wa 19, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe? Leo inakupasa utambue ya kuwa Mungu anataka umtukuze pia kupitia mwili wako, kwa kuwa Mungu ameuchagua mwili wako kuwa ni hekalu la Roho Mtakatifu, yaani nyumba ya ibada ya Roho Mtakatifu. Na isitoshe, Mungu anakutaka utambue kuwa huo mwili ulionao sio mali yako, ni mali ya Mungu. Na kama vile uhai wako ulivyo mali ya Mungu, na mwili wako pia ni mali ya Mungu vile vile. Kwa hiyo, kama mwili wako ni mali ya Mungu, basi tambua ya kuwa siku moja mwenye mwili atakuhitaji utoe hesabu kwa yale uliyoyafanya juu ya huo mwili aliyokupa sasa, tena kwa muda tu. Kwa hiyo, huo mwili ulionao usiufanyie chochote unachotaka tu, kwa kuwa mwenye nao atakapoutaka itakuwa ni hatari kwako, endapo mwili aliokupa haukuutunza katika utakatifu wake. Kwa hiyo ni lazima ukimbie zinaa, kwa kuwa mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, na tena kama uhai wako ulivyo mali ya Mungu, na mwili wako hivyo hivyo, sio mali yako, ni mali ya Mungu wa mbinguni. Jibu la pili. Jibu la pili ni kwamba zinaa ni dhambi na dhambi ni uasi mbele za Mungu wa mbinguni. Katika waraka wa kwanza wa Mtume Yohana kwa watu wote sura ile ya 4, sura ile ya 3 mstari ule wa 4 na kisha ule mstari wa 8. Katika neno lake Mungu anasema kuwa, mstari ule wa 4, kila mtu atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Na mstari ule wa 8 Mungu anasema, yeye atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi amekuwa akitenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili aziangamize kazi za Ibilisi. Kwa hiyo kufanya zinaa ni kumwasi Mungu wa mbinguni, na tena kufanya hivyo kuna kudhihirisha kuwa wewe ni wa Ibilisi na wala sio wa Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mwokozi na mkombozi wa wanadamu wote kutoka katika vifungo vya dhambi na mauti. Hayo yalikuwa ni majibu mawili ya hilo swali lililouliza kuwa kwa nini nikimbie zinaa? Haya, Hebu jiulize swali, kwani zinaa ina madhara gani mpaka Mungu anatuambia tuikimbie? Swali hilo ambalo unaweza kujiuliza lina majibu pia. Majibu yake ni haya mawili kama ifuatavyo. Jibu la kwanza ni kwamba zinaa inamfanya mtu kutupwa nje ya uzima wa milele. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 22 mstari ule wa 14 mpaka mstari wa 15, Yesu anasema kuwa heri wazifuao nguo zao ili wawe na haki ya kuuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Yesu anatuweka wazi kuwa ile hukumu juu ya ulimwengu wote itakapofanyika, yapo makundi ya watu ambayo yatatupwa nje ya uzima wa milele. Tunaona kuwa miongoni mwa makundi hayo ni kundi la wazinzi. Ili kundi nalo litatupwa nje ya uzima wa milele. Napenda utambue kuwa zipo sehemu mbili tu baada ya hukumu ya wanadamu wote. Kwanza, kuna sehemu ya uzima wa milele ambapo ndipo mbinguni, na pili, kuna sehemu ya mauti ya milele ambayo ndiyo hiyo inayotajwa kama nje ya uzima wa milele, na sehemu hiyo ndiyo inajulikana kama jehanamu ya moto. Kwa hiyo madhara ya zinaa tunayaona kuwa zinaa inamfanya mtu kukosa uzima wa milele, yaani inamfanya mtu kuishia katika mauti ya milele ndani ya jehanamu ya moto. Tuone jibu la pili. Jibu la pili ni kwamba zinaa inampelekea mtu kushindwa kurithi ufalme wa Mungu wa kweli, Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Katika neno lake takatifu la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ile ya 6 mstari ule wa 9 mpaka wa 10, Mungu wa mbinguni anasema kuwa au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wezi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Hapo tunaona kuwa Mungu ameweka wazi kabisa kabisa kwamba wazinzi hawataurithi ufalme wake. Tena ameongezea makundi mengine yanayohusiana na wazinzi kwa ukaribu sana, ambayo ni waasherati, wafiraji, walawiti na watamanio. Unaweza ukajiuliza pia, je, hapa watamanio wanahusianaje na wazinzi? Jibu ni hili hapa, ni kwamba mbele za Mungu wa mbinguni, hata ukimtazama mtu katika hali ya tamaa, tayari hapo unakuwa umezini naye katika moyo wako tayari. Mungu anapokukataza katika Mungu anapokutazama katika moyo wako, baada ya wewe kumtazama mtu kwa kumtamani, anaona dhahiri uzinzi ulioufanya tayari, kwa kuwa hakuna kinachoweza kujificha mbele za Mungu wa mbinguni. Kila kitu kiko wazi mbele zake, hata mioyo yetu pia. Katika Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 27 hadi wa 28, Mungu anasema kuwa, Yesu Kristo anasema kuwa, mmesikia kwamba watu waliambiwa usizini, lakini mimi nawaambieni, atakayemtazama mwanamke kwa kumtamani amekwisha zini naye moyoni mwake. Hayo ni maneno ya Mungu wetu Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo mwenyewe, ambaye ndiye atakuhukumu siku ile ya hukumu yako. Kwa hiyo, kama unavyoona katika jibu letu hili la pili juu ya madhara ya zinaa, Mungu wa mbinguni anakuweka wazi kwamba ikiwa unaifanya zinaa, basi tambua kuwa zinaa ipo kwa ajili ya kukufanya ushindwe kurithi uzima wa milele. Baada ya kuyaona hayo, sasa hebu twende tukaone msingi mkuu wa ushindi wetu dhidi ya dhambi hii ya zinaa. Kwa maana nyingine ni kwamba twende tukaone ni yapi ambayo tunatakiwa tuyafanye ili tuweze kuishinda hii dhambi ya zinaa. Yapo mambo mawili unatakiwa uyafanye ili uweze kuishinda zinaa, kama asemavyo YHWH Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Jambo la kwanza, unapaswa kuichukia zinaa kwa kuwa zinaa ni uovu. Huenda umeshawahi kusikia mtu anasema kwamba mimi ninamcha Mungu. Sikia, katika kitabu cha Mithali sura ya 8 mstari wa 13, Mungu anasema nasi katika neno lake kuwa kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu na kinywa cha ukaidi pia na kichukia. Zinaa ni uovu, na unapoichukia zinaa ndipo unakuwa umemcha Mungu. Kwa maana mtu amchaye Mungu hawezi akaishi maisha yenye zinaa ndani yake, wala mtu anayeichukia zinaa hawezi akakubali kuongea mazungumzo ya kizinaa, hawezi akaishi au kwenda kwenye maeneo ya kizinaa, hawezi kuwa na ukaribu wa kizinaa wa kirafiki au wa kindugu na mtu yeyote. Ngoja nikwambie kitu hapa ambacho Roho Mtakatifu amenipatia nami nataka nikwambie. Jambo la kwanza, tambua ya kuwa rafiki yako wa kweli ni yule ambaye ni rafiki wa kweli wa Yesu. Hao unaowaita marafiki zako sasa, ambao sio marafiki wa kweli wa Yesu Kristo Mungu, hao sio marafiki zako wa kweli. Hata ukatae, haijalishi watakujali kiasi gani, ila tambua ya kuwa mwisho wa urafiki huo ni njia za mauti ya milele katika jehanamu ya moto. Jambo la pili ni hili: watu ambao unatakiwa uwe na ukaribu nao katika maisha yako ni wale watu ambao wana kitu cha Mungu ndani yao kwa ajili yako, au wale ambao wewe una kitu cha Mungu ndani yako kwa ajili yao. Na hapa hutaweza kujua watu hao ni wakina nani pasipo kumuomba Roho Mtakatifu Mungu akufunulie hao watu ili wajue. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ili uweze kuishinda zinaa Kama tumevyoona katika jambo hili la kwanza, ni kwamba ni lazima uichukie zinaa. Sio zinaa tu, bali na mambo yote yanayopelekea zinaa izaliwe ndani ya moyo wako mpaka kufikia hatua ya kujidhihirisha kwa matendo yako. Ni lazima uichukie zinaa na mambo yake yote hayo. Jambo la pili ambalo ndilo jambo la mwisho unalotakiwa kufanya ili uweze kuishinda dhambi ya zinaa ni kwamba unatakiwa siku zote za maisha yako umche na uzishike amri zake Mungu. Mungu amesema katika neno lake la kitabu cha Mhubiri sura ya 12 mstari wa 13 kuwa hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. Ngoja nikupe siri moja hapa. Siri hiyo ni hii, ni kwamba Mungu anapokuambia uzishike amri zake, hapo anakuwa anamaanisha kuwa unatakiwa uziishi amri zake. Kwa hiyo, ili uweze kuishinda dhambi ya zinaa, ni lazima uzishike amri za Mungu wa mbinguni pamoja na maagizo yake yote ambayo unatakiwa kuyafanya sawasawa na alivyokuagiza. Tambua ya kuwa moja kati ya amri 10 za Mungu ambazo kila mtu yeyote amfuataye mwanaye Yesu ili aweze kuingia mbinguni lazima azishike. Mojawapo wa amri hizo ni hii amri inayosema usizini. Kwa hiyo kama unataka kuingia mbinguni lazima usizini, wala usifanye jambo lolote, wala kwa maneno, wala kwa mawazo, wala kwa vitendo ambavyo jambo hilo linahusiana na uzinzi. Kwa maana anayeongea mambo ya kizinzi, anayesikiliza mambo ya kizinzi, anayetazama mambo ya kizinzi, anayevaa mavazi ya kizinzi, anayejiweka katika mionekano ya kizinzi, anayewaza mambo ya kizinzi, anayekaa mazingira yampelekeayo mpaka kuwa na hisia za kizinzi, anayefanya kabisa uzinzi kwa vitendo, hawa watu wote ni wazinzi mbele za Yesu. Naomba nikuulize swali. Je, huwa unapata wapi ujasiri wa kusema mbele za watu kuwa unampenda Yesu wakati huzishiki amri zake? Naomba usijisahau. Ngoja nikukumbushe maneno ya Yesu mwenyewe kama alivyosema katika neno lake la Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 15. Yesu alisema hivi, mkinipenda mtazishika amri zangu. Basi kuanzia sasa anza kuzishika, yaani kuziishi amri za Mungu wetu Yesu Kristo. Na kwa kufanya hivyo, huko ndiko kumpenda Yesu. Mwisho, napenda kukutafakarisha juu ya swali hili. Je, unadhani ni mwanadamu gani anaweza kuishinda zinaa kwa juhudi zake? Jibu ni kwamba hayupo mwanadamu anayeweza wala atakayeweza kuishinda zinaa kwa juhudi zake. Kwa namna hiyo, napenda nikuambie ya kwamba okoka, ubatizwe ubatizo wa maji mengi na upate ujazo wa Roho Mtakatifu na ukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu katika kila eneo la maisha yako, na ndipo utakapofanikiwa kuishinda dhambi ya zinaa, na pia utaweza kuingia mbinguni katika Kristo Yesu. Kwa jina la Yesu, amina.